Hivi unajua kwa nini kila mtu anaposema anza kujifunza programming, basi jina la kwanza ambalo utalisikia la language ambayo utatakiwa ujifunze ni Python? Kuna sababu kubwa sana ambayo beginners wengi hawaijui, na leo katika video hii nitaweza kukufungulia siri yake iliyopo katika hii issue. Unajua Python imekuwa maarufu sana katika wale ambao wanaanza kujifunza programming kwa sababu tatu kubwa. Sababu ya kwanza, syntax ya Python ni rahisi sana. Haina alama nyingi ya kuweza kukuchanganya wewe ambaye ndio kwanza unaanza safari yako ya kujifunza. Vile vile syntax ya Python, kama utajifunza ama utasoma kodi za Python, ni kama unajifunza ama kusoma sentence ya kawaida ya Kiingereza. Chukulia mfano unahitaji kutoa ujumbe, kudisplay output kwa kupitia language hii ya Python. Just unaandika tu print mabano, then unaandika hello world. Tayari umetoa ujumbe huo hello world. Unasomeka kama tu lugha ya kawaida ya Kiingereza, tofauti na language nyingine ambazo unaweka semicolon, mabano na sheria nyingi sana ambazo zinakufanya wewe unaona language hiyo ni ngumu. Lakini sababu ya pili kwa nini Python imekuwa ikitumika sehemu mbalimbali. Unahitaji artificial intelligence, Python. Unahitaji web development, Python. Issues za cyber security, Python. Machine learning, Python. Hii inamaanisha unapojifunza language ya Python una uwezo baadaye wa kwenda sehemu yoyote ile ambayo unahitaji wewe kujikita nako. Sababu ya tatu, Python ina community kubwa sana duniani. Inamaanisha nini? Kila tatizo ambalo utakutana nalo, basi unaweza kutumia Python ukasolve tatizo hilo. Ina library nyingi sana na unaweza kusolve changamoto mbalimbali kwa kodi chache tu kwa kupitia library mbalimbali ambazo Python ipo nazo, na ndio maana unakuta watu wanaona Python ni language nzuri za kuweza kujifunza kwa sababu hizo tatu, lakini pia zipo na sababu nyingine nyingi sana. Na hii inawapa watu confidence ya kuweza kuendelea kujifunza language nyingine huko mbeleni. Swali kwako, naomba majibu yako katika sehemu ya comment. Kama utachukua nafasi ya kuanza kujifunza programming, ungeanza kujifunza language gani? Python ama kuna language ambayo wewe unahisi kwako ni nzuri kwa beginner kuweza kuanza nayo? Share na sisi katika sehemu ya comment. Vile vile usiondoke bila ya kulike video hii na kurepost ili basi iweze kuwafikia watu wengi waweze kujoin pamoja na sisi katika community hii ambayo tumekuwa tukishare maudhui mbalimbali yanayohusiana na teknolojia, coding, cyber security, programming na issue nyingine nyingi sana hapa katika account yangu ya Mohamed Hafidh. So mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Natumai umeweza kuona sababu ya kwa nini Python basi inashauriwa sana kwa wale beginner kuweza kujifunza, hususan kwa wakati huu ambao tupo nao.